Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo kwa wapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumekuja tena kwenu na somo zuri kabisa, mada adhimu kabisa, mada ambayo inasema kwamba kama umeibiwa na umepotelewa na kitu, yani ukihitaji kurudisha kitu kilichopotea, ama umekimbiwa na mke au kukimbiwa na mume, au mtoto wako ameondoka sehemu unayoijua au usiyoijua na unataka kumrudisha, basi leo nakupa taaluma, nakupa nini ufanye ili uweze kurudisha kile ambacho kimepotea, au kumrudisha mke ameondoka katika himaya yako bado unamhitaji, ama kumrudisha mume yule ambaye ameondoka kwako na unamhitaji, ama kumrudisha mtoto wako ambaye kaondoka miaka mingi, siku nyingi, kurudi hataki na wewe unataka arudi, ama kurudisha kile ambacho kwamba umedhulumiwa, sasa unataka kurudisha haki yako. Basi inshallah chukua utaratibu huu, nenda kaufanye biidhnillahi taala, utakwenda kuona muujiza na maajabu yake kutokana na utaratibu huu ambao kwamba nitakwenda kukupa siku hii ya leo. Cha msingi tu isikilize darasa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwani kuna faida kubwa sana biidhnillahi taala utakwenda kuipata kutokana na darasa hii ya leo. Leo tunakwenda kuangalia miongoni mwa sura ndani ya Qur'ani. Yenyewe hii ni surati Duha, suratu Ad-Duha. Kila mmoja sura hii anaifahamu, iko ndani ya juzu amma na ni sura nyepesi kabisa ambayo kila mmoja wetu ukimwambia aisome basi anaweza akaisoma sura hii. Ndio ambayo biidhnillahi taala siku leo tunakwenda kuitumia kumlilia na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtu ambaye amepotelewa na kitu, ameibiwa, ama umeondokewa na mke, umeondokewa na mume, bado unamhitaji, ama kuna mtu amekudhulumu, sasa unataka kurudisha kile ambacho amekudhulumu, basi nenda kafanye utaratibu huu ambao tunakwenda kuelekeza hapa biidhnillahi taala. Na niwakumbushe ndugu zangu wale wanaoishi nchi za nje, tuna grupu lao maalum la dua, tena ni bure wala halina malipo. Yeyote ambaye anakaa nje ya Tanzania na akapenda kujiunga katika grupu hilo, basi anaweza akatuma namba yake katika namba hii ya 0773 11 0001, ama namba ya Voda ni 0793 052 052. Basi ataunganishwa grupu hilo, ni bure tu wala halina malipo yote, ni grupu la dua kwa ajili ya watu wa nje. Sasa tu nikupa utaratibu wa kufanya kwenye hii swala, kwenye hii sura ya Duha ambayo mtu anataka kurudisha kile ambacho kwamba kimeondoka katika himaya yake, aidha kuibiwa, aidha kudhulumiwa, aidha kupotea. Haijalishi akawa mke pengine au mume ameondoka katika mazingira ambayo huyaelewi, au mtoto, basi utakwenda kurudisha biidhnillahi taala kutumia utaratibu huu. Cha kufanya ndugu yangu katika imani, kwanza utaswali salati duha, utaswali sunnati duha ambayo ni salati duha. Hii salati duha utaiswali katika siku ya Ijumaa, utaiswali katika siku ya Ijumaa. Duha nafikiri kila mmoja anafahamu muda wake unaanza muda gani. Duha kila mmoja anafahamu kwamba muda wake unaanza saa ngapi. Duha inaanza pale robo saa au dakika 20 baada kuchomoza jua la asubuhi, bimaana imemalizika tayari salati subhi. Pale linapoanza kuchomoka jua au kuchomoza jua, utakaa kama dakika 15 20. Baada ya pale ndo muda wa duha unakuwa umeanza, na huo unakwenda mpaka linapopinduka jua, mpaka inapopinduka jua. Kwa maana muda wa duha unakwenda labda mpaka kwenye saa 6 dakika 5 ama saa 6 dakika 10, pale duha inakuwa imekwisha. Kwa hiyo hii swala utaiswali katika muda wa duha na ndani ya siku ya Ijumaa. Ni nzuri sana iswali siku ya Ijumaa kama unakusudia hilo. Utaswali rakaa 8 za duha. Utaswali rakaa 8 za duha. Ukimaliza kuswali rakaa 8 za duha, utaisoma hii surati Duha mara 7. Bimaana wadhuha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, mpaka mwisho wa hii aya, wa hii sura. Utaisoma mara ngapi? Mara 7. Na kwa nini sura hii uisome mara 7? Hapa nisikilize kwa makini sana, nikupe faida ambayo kwamba itakwenda kukusaidia biidhnillahi taala. Kwa nini sura hii uisome mara 7? Sura hii yenyewe, hii sura yenyewe Duha, hii surati Duha yenyewe ina maneno 49. Surati Duha ukihesabu maneno yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho ina maneno 49. Ina maana 49 maana yake ni 7 mara 7, 7 mara 7 unapata 49. Kwa hiyo utaisoma surati Duha mara 40, utaisoma surati Duha mara 7. Na hii saba, hii ndio ufunguo wa kila jambo, namba 7. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia sura ya mwanzo kabisa ndani ya Qur'ani ni Suratul Fatiha ambayo imepewa aya ngapi? Aya 7. Allah alipoziumba mbingu aliziumba zikiwa 7. Alipoziumba ardhi akaziumba zikiwa 7. Kadhalika hata tukienda kule Maka kuna ile Safa wa Marwa tunakwenda mara ngapi? Mara 7. Kwenye kuzunguka pale Al-Kaaba vile vile tunakwenda mara ngapi? Mara 7. Kwa hiyo namba 7 ni namba ambayo ina siri kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii utaswali surati Duha ambazo utapiga rakaa zako 8. Ukimaliza rakaa zako 8, lakini kila baada ya rakaa 2 utatoa salamu. Na ukimaliza kuswali rakaa zako 8 ndio utaisoma surati Duha, bimaana wadhuha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, mpaka na kuendelea mpaka mwisho hiyo sura. Ukimaliza kusoma surati Duha utasoma dua hii, utasoma ya jami al-ajaib ya radda kulla ghaib ya jamia shattat ya maqadir al-umuri biyadihi ya jamia ajma alayya dhallat, ajma alayya dhallat. Hapa yajma alayya dhallat. Hapa kama utakuwa wewe unamsomea mtu, mfano mimi labda umeniagiza nikusomee wewe, labda unaniambia shekhe, bwana mimi na ndugu yangu amepotea, au na rafiki yangu amepotea, au mwanangu ameondoka kurudi hataki, au mke wangu ameondoka kurudi hataki, au mume wangu ameondoka kurudi hataki. Kama ninakusomea mimi nikifika hapa ya jamia ajmaa ilayya dhallat, sasa hapa namtaja kwa jina ile namkusudia. Na kama unasoma wewe mwenyewe vile vile kumsomea mtu unayefahamu mwenyewe, basi ukifika hapa utamtaja jina yule ambaye unamkusudia, kisha baadaye unamalizia ya jamia lahu illa anta, ya jamia lahu illa anta. Baada hapo utasema maneno haya, utasema la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Neno hili utalisema mara 7, utalisema mara 7. Narudia tena, ukimaliza kuisoma surati Duha, kwa wewe ambaye umepotelewa na kitu, umepotelewa na mtu, umedhulumiwa, atakurudisha haki yako. Ukishaiswali surati Duha siku ya Ijumaa raka 8, utasoma surati Duha bi maana wa duha wa laili idha saja. Ukimaliza ile surati Duha tayari, utakachofanya sasa utasoma dua hii ya jamia al-ajaib ya radda kulli ghaib, ya jamia shattat ya maqadir al-umuri biyadihi ya jamia ajma alayya dallat, ajma alayya dallat. Hapa dallat Ndio unamtaja yule ambaye unayekusudia wewe. Sasa kama ni mtu kapotea au kama ni kitu kimepotea, unakitaja kilichopotea. Ya Rabbi, kama kuna mtu amekudhulumu na unamfahamu, basi unaweza ukamtaja hata yule aliyekudhulumu. Kisha baada hapo utamalizia utasema ya jamia lahu illa anta. Baada ya neno hilo ndio utasema la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, ila haula wala quwwata illa billah. Yenyewe utairejea mara saba, utairejea mara saba. Wallahi ladhim, ukisoma ukifanya utaratibu huu, kama ni kweli umeondokewa na mke atarudi, atarudi. Kama ni kweli umeondokewa na mume atarudi. Kama kuna mwanao ameondoka katika mazingira ya utata atarudi. Na kama una kitu umedhulumiwa ama umeibiwa, basi biidhnillahi taala kitarudi biidhnillahi taala. Cha msingi tu fuatisha huu utaratibu, nenda kafanye na wala usiende kujaribu. Kama hujui basi mtafute mtu anayejua ili akufahamishe na akuelekeze utaratibu huu inshallah, uende ukafanye biidhnillahi taala. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, huenda kitu hicho kikarejea, ama kama ni mke akarejea, au kama ni mtoto akarejea, au kama ni kitu basi kinaweza kurejea biidhnillahi taala kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Kwa hiyo maelekezo ndio hayo nimekupa ndugu yangu. Utaswali hiyo duha, na duha nimekuelekeza muda wake kwamba inaanza baada ya kumalizika swala subuhi pale utasubiria kama dakika 10, baada hapo ndo duha inakuwa imeingia, inakwenda ile mpaka saa 6 dakika 5 pale duha inakuwa imekwisha. Baada hapo inakuja muda wa zawadi. Sasa wewe utaiswali katika ule muda wa duha ambao utapiga rakaa 8. Baada ya rakaa 8 utasoma sura yenyewe duha ambayo nimesema ina maneno 49 na utaisoma mara saba, kwa sababu 49 ina maana ni 7 mara 7, utaisoma mara 7 na kisha baada hapo utakuja katika dua hii ya Jamii al-Ajaib ya radda kulla ghaib na kuendelea kama nilivyo kuelekeza biidhnillahi taala. Tumia utaratibu huo uweze kurudisha ama kumrudisha yule ambaye unataka arudi biidhnillahi taala. Kwa leo tutaishia hapa inshallah. Tukutane katika kipindi kijacho katika darasa lijalo la adhkar na dua, ili uweze kuona maajabu yake Allah na uweze kuona uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bibarakatillahi Ta'ala. Inshallah. Niwaombe wale ambao bado hawajasubscribe channel yetu hii wasubscribe, kwa sababu kuna faida nyingi sana mbeleni zinakuja ambazo leo kwa macho ya kawaida huwezi kuziona, ila kwa baadaye sana utakwenda kuona faida kubwa sana kupitia darasa zetu hizi biidhnillahi taala. Inshallah, na niombe wale ambao hawajasubscribe wasubscribe, na wale ambao wanapita hawaja like darasa zetu, basi ukishaangalia video zetu darasa zetu, basi like hapo, awacha comment yote. Kama una swali inshallah tutakwenda tutalijibu biidhnillahi taala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.